Tumeona ni busara kabla hatujaenda katika hatua nyingine ya hospitali, tuanze na hatua ya kutafuta ni yupi, kwa sababu kuna wengine wanatumia simu za kawaida kunieleza, lakini tunashangaa baada ya kuona vipimo. Kwa hiyo tukaona hapana, tu angalau baadhi ya mikoa ile mikubwa tuweze kufika, ambao mikoa tuna watu wengi sana, tuweze kufika ili tuweze wale watu kutumia fursa hiyo, mimi nikiwa sehemu hiyo, ili waweze kuwasiliana na mimi ili tuweze kuona changamoto iko wapi. Ndio maana tunafanya ziara hii, na ziara ni ndefu kidogo, so ni mikoa zaidi ya mitatu mpaka minne, na kutokana na ratiba kutokuwa rafiki, angalau tukae siku tatu tatu katika mkoa husika. Kama uko Arusha, kuanzia sasa na kukaribisha Sakina Darajani, ndio hoteli ambapo tumefikia. Tutakuwa hapa kwa muda hizo siku chache, na baada ya hapo tutaendelea sehemu nyingine, na tukifika salama tutasema kama tunavyosema leo tuko maeneo fulani. Namba ni zile zile ambazo ni maarufu katika mitandao ya kijamii, 0752819047 au 0713646691. Ni jambo zuri sana kutumia namba hizo ili kuweza kuwasiliana na mimi. Inawezekana pasipo shaka yoyote ile tukawa hatujapokea simu kwa sababu unaongea na simu nyingine, lakini nikimaliza nitapokea, nitakuelekeza na kila kitu kitakuwa vizuri zaidi. Watu wa Arusha watatumia fursa hiyo, na kama ukiitumia fursa hiyo nafikiri tena lawama itakuwa haipo. So umetoka Dar es Salaam, tumeenda Moshi, na tumetoka Moshi tumebahatika kufika Arusha salama kabisa, na kwa uwezo wa Mungu tutaendelea na ziara yetu. Kwa hiyo nasisitiza tu tukutane, tuzungumze. Nilichokiona Moshi, magonjwa ni mengi na kipato sio rafiki. Naamini tunaweza tukajua namna gani tunawasaidia watu ambao wako maeneo haya, lakini kubwa zaidi ya ziara yangu nasisitiza ni kumtafuta mtu ambaye katumia 4A9 hajapata mafanikio. Ndio dhamira ya ziara yangu. Na mwenye shida humtafuta mganga, Waswahili wanasema, lakini tunaonesha ungwana, lakini vile vile kuambia watu kuwa tutakuwa na suluhisho zuri sana. Watu watakuwa wanakuja kutoka kila kona duniani kuja kupata huduma nzuri kutokana na kile ambacho sisi tunakifanya. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.